Kwenye kukimbia wale wakikimbia mara mbili wao mara nne, mara tano, mara 10.
Work rate kubwa.
Wakienda kucheza ugenini lazima waende kimbinu zaidi kwa sababu bado wale ni wakali. Simba bila shaka wanakumbuka jinsi walivyocheza wakafungwa 1-0 tu katika mechi ambayo hawakudhulika mabao matano kama 2018. Kwa hiyo kwa mfano wakipata matokeo mazuri kwa Mkapa kule wakienda kitaalamu wanaweza kupata chochote.
Wewe Mbwaduke. Vipi bwana?
Yes.
Kitaalamu vipi bwana? Naendeleaje bwana?
Poa, shwari.
Nimeingilia mahojiano.
Ndio tulikuwa tunamaliza.
Namaliza maliza. Vipi lakini?
Poa, shwari.
Hey bwana.
Mzima.
Pole bwana.
Hamna tatizo.
Nilikuwa napita pita naona mko na mtaalamu. Bwana,
Yeah.
Tunazungumza michezo.
ongea bwana. Mambo yako yale ya data sio mchezo.
Nini?
Unatisha.
Yani tena.
Nikifuatilia mahojiano na unavyoshusha takwimu zile, unatisha. Uko mbali. Utafika mbali zaidi. Hongera bwana Mbwadu.
Tatizo tunarusha miguu tu. Bado bila bila.
Hivi inakuchukua muda gani Mbwaduke kwa mfano ku research labda jambo fulani, mchezaji nini, manake takwimu zako ni extraordinary, sio za level ya kawaida.
Fine.
Inamhitaji mtu ambaye anawekeza muda mrefu sana kujaribu kufuatilia, kwa sababu ni untold facts ambazo katika jicho la kawaida huwezi ukazipata. Unatumia muda mwingi sana bila shaka, eh?
Hilo bwana Mpenja. So, nani siri ni moja tu, passion, kupenda kitu. Kwa hiyo sio muda kiivo, ukiangalia kivi tap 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 vinakaa kwa sababu ya kupenda. Yaani hilo tu ndo kubwa. Lakini kingine kuogopa kuongea vitu ambavyo havina ushahidi. Mimi ni katika watu ambao yani mimi mwenyewe achana na watu kuzungumza, mimi mwenyewe najifeel vibaya mno kusema kitu ambacho sina ushahidi nacho. Kwa mfano tu mtu anakwambia unajua Mohamed Hussein Tshabalala, unajua huyu kachoka asitumike sasa hivi. Una ushahidi? Tshabalala kwenye ligi ya mabingwa ndo top wa tackling ndani ya Simba, kafanya mara 17 katika kuanzia hatua ya makundi mpaka robo. Simba nzima hamna anayemfikia Tshabalala kucheza tackling. Sasa kama yeye anacheza tackling 17, anayemfuatia Enoch Inonga Baka kafanya 11. Sasa unasemaje huyu unajua majukumu ya kiulinzi afanye vizuri, kafanyaje tackle 17 sasa? Sasa unaona, au anakuambia mtu Chama tatizo lake, unajua Chama mzuri ananyumbulika, lakini timu bwana wakati wa kulinda bwana. Wala wakati yeye Chama ndo mchezaji namba 2 Simba nzima kwenye ligi ya mabingwa kwa kucheza kazi chafu. Kazi chafu unazichezaje kama wewe ukabi? Namba 1 Ntibazonkiza kacheza foul 19, namba 2 Chama foul 17. Kwa hiyo ndio maana nikisema na authority na mamlaka na ushahidi kwa sababu nimefanyia research. Lakini ukizungumza jumla jumla sasa hii namuona huyu mchezaji huyu. Au mwingine anakuambia Simba hii unajua sasa hivi unga hii. Unga vipi? Ligi kuu imecheza mechi mbili, wana goli 6, wameshinda mechi zote, wameruhusu goli 2. Mechi na Dodoma Jiji dakika 88 89 wamemiliki mpira 71%, wamepiga mashuti 9 kulenga lango. Mechi kuelekea mwishoni kabisa kuna ile tunasema direct free kick ya kutoka hatua 6 kutoka langoni kama unakumbuka. Muda wote wako kwenye lango la Dodoma Jiji, of course wakakosa. Alafu unasema Simba ujue unga bado. Una ushahidi?
Hii ndio inathibitisha ile kauli ya no research no right to speak.
Yes.
Na nilikuwa na mimi ni mpenzi wa Mbwaduke.
Yeah.
Ramadhani Mbwaduke ni mfuasi wake.
Yeah.
Nilikuwa nafuatilia na mimi nafanya research yangu ndogo, Mbwaduke ni nani na alikotoka, IQ yake hii sio ya kawaida. Kuna mtu akaniambia bwana Mbwaduke wakati tunasoma alikuwa ni genius. Moja kati ya eneo ambalo yuko vizuri sana ni kushika vitu na kuvitunza. Akaniambia hata kwenye kusoma kwake amesoma shule za vipaji maalum. Zamani kulikuwa na vipaji maalum. Ukiangalia age ya Mbwaduke sio kubwa sana, sio ndogo sana, yuko average, yuko katika level ya ujana. Na majukumu aliyokuwa nayo unajiuliza anawezaje kushika hivi vitu na vikabaki kichwani. Manake nathibitisha kwamba huyu mtu ni genius, si mtu wa kawaida.
Ni genius. Nakuelewa.
Mimi kuna vitu naweza nikavifanya leo, baada ya miezi mitano nyuma nikatakiwa tena kutafuta niliandika niliweka wapi, nimesahau. Lakini huyu bwana akwambia amepiga tackling ngapi, amepiga pasi ngapi, amepiga sijui interception ngapi. Haya yote anazungumza, hakuna mahala anapoandika. Na ananikumbusha wakati nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, kuna kozi moja inaitwa Media Law.
Yeah. Yeah.
Na Media Law alikuwa ananifundisha Dr. Damans Daniel Ndumbaro, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo hivi sasa, ambaye amechukua, alikuwa ametoka kwenye katiba na sheria, kaja huku.
Kama mimi pia alinifundisha hivyo. Yeah, yeah. Wa michezo. Yeah. Yeah. Yeah.
Yule mwamba katika watu wachache ambao mimi nimewashuhudia wana upeo mkubwa, wana kichwa kinachofanya kazi timamu kwenye eneo lake ni yeye. Anakuja anafundisha lecture ya 2 hours au 2.5 au 3 hours. Hana notebook, hana karatasi yoyote, ana kalamu tu ya kuandikia ubaoni.
Plain hivi.
Anaandika mara ya kwanza anajaza, anafuta.
Yeah.
Mara ya pili anaandika anajaza, anafuta. Mara ya tatu anaandika anafuta, na hasomi popote. Na hizo anazofanya ni sheria, sections za sheria, sijui sheria namba ngapi, article namba ngapi, anaistate anaiandika na anafundisha kutoka kichwani.
Yeah. Yeah.
Na akiuliza swali ukishindwa kujibu ana msemo wake maarufu, hello Mpenja, choose someone to assist.
Yeah. You are right.
Akimaliza Mbwaduke, akishindwa Mpenja, Mbwaduke choose someone to assist.
Yeah.
Yani lecture full imekamilika na mtu anashusha sheria mzee.
Yeah, ni kweli.
Sio mtu wa kawaida. Ndo anakuja kwenye akina Mbwaduke.
Ndo sampuli hiyo.
Sasa ndugu yangu, hebu nithibitishie.
Yeah.
Sio vizuri wakati mwingine kujisifia kama ambavyo sisi tunakusifu. Lakini uwezo huu wa kuwa na kumbukumbu ya vitu vingi namna hii na kuweza kuvitunza kwa muda ni kipaji umejaliwa na Mungu au inakuwaje? Hebu tuambie bwana kiasi.
Kwanza sina uhakika kama na kipaji hicho, ila kwa sababu wewe wasema na wengine wanasema basi.
Na nimefuatilia. Simekwambia research ya watu.
Lakini kikubwa narudia pale pale, kupenda tu. Kupenda kitu, matokeo yake ukikishika hivi inakuwa rahisi kukinasa. Lakini ni kweli katika vitu ambavyo napataga urahisi kidogo ni vile vitu vya kushikashika hivi, kuolozesha olozesha hivi. Kwa mfano sasa mtu anakuambia, Mayele unajua pengo? Naweza kumwambia hapana, sio pengo. Yanga amecheza mechi 6, wamefunga goli 19, wameruhusu goli moja tu. Yaani mechi 6 nazungumza rasmi. Yaani natolea tu mfano. Rasmi kwa maana zile 2 ingawa jamii, 2 za ligi ya mabingwa, 2 za ligi kuu. Katika mabao 19 kuna wachezaji 9 tofauti wamefunga hayo mabao. Mabao 19 Yanga msimu uliopita kwenye ligi kuu walihitaji mechi 10 kufunga mabao 19. Na katika 19 waliofunga msimu uliopita katika mechi 10 hizo, ya 10 ilikuwa ile walioifunga Singida Big Stars 4-1. Mayele alifunga goli 6, Feitoto alifunga goli 4. Umeshaona eh? Mwamnyeto goli 2. Maana yake kwamba lazima ukiona magoli mengi mengi lazima Mayele afunge nyingi. Maana Mayele ndio hizo nakwambia 6, Feitoto 4 katika goli 19. Lakini Yanga hii kinara wa mabao katika 19 unamkuta Stephane Aziz Ki na 4, Maxi Mpia Nzengeli na 4, ndio wenye magoli mengi. Wanaofuatia sasa hapo unakuta kina Pacome Zouzoua ana mawili, unamkuta Mzize ana mawili, unamkuta Musonda ana mawili, unakuta Mudathir Yahya basi ana moja, Dickson Job ana moja. Umeshaona eh? Lakini unamkuta nani baada ya Mudathir Yahya basi mwenye moja, Dickson Job, unamkuta na nani? Kouassi Attohoula Yao ana moja. Sasa hivi vyote hivi maana yake havitoki kichwani, you have to research. Sasa ukiresearch si vya kwako, wewe ndio ulijipa hiyo task, ulijipa assignment kama natafuta kitu fulani, unakishika. Au leo hii nikikwambia Yanga wameanza mechi 2, wamefunga bao ngapi? 10, 5 5. Afrika nzima nishafanya research na maana naongea hapa sasa kwa kujidai na kujiamini. Hakuna timu katika ligi 5 bora zile zilizozidi Tanzania na katika ligi 5 bora za mkiani katika orodha ligi 27 ambayo ndani ya misimu 10 iliyopita imewahi kufunga goli kama Yanga katika mechi 2 za mwanzo wa msimu. Yanga magoli 10 hajaruhusu bao. Labda inayofuatia inakuwa timu inaitwa Nouadhibou ya Mauritania 2018-19, ili mechi ya kwanza ilishinda 6-2, ya pili 4-0, ikapata mabao 10-2. Inayofuatia USM Alger kuna msimu ilifunga goli 8-0. Walobaki wote hamna kama. Hasa ni rahisi kuyashika kwa sababu assignment nilijipa mwenyewe, nikai research, ni rahisi kustick. Labda Mpenja ungeni commission kazi, bwana Mbwaduke, hebu naomba nichekie hiki, ukanilipa, pengine ingeniwia vigumu kwa sababu ninafanya kutekeleza matarajio ya Mpenja TV au Azam TV au popote pale.
Mbwaduke la mwisho, nisiharibu mambo yenu.
Ndio.
Wakati unaanza Kuchambua, mimi nilikuwa nafuatilia toka mwanzo.
Yeah.
Ulianza Sports AM kwa ukubwa zaidi kwa maana ya mainstream, kwa sababu umekuwa kwenye print media kwa muda mrefu. Na wasiojua ni kwamba ni bingwa wa kuandika kwenye magazeti na ni mhariri pia wa ngazi ya juu, senior editor katika mambo ya magazeti.
Tunzi bora hadithi za magazetini mwaka 2001.
Mtunzi bora, umeona? Kwa hiyo katoka katika ulimwengu ambao unahitaji akili kubwa. Unajua kuandika ni kazi kubwa kuliko kuzungumza. Na ndio maana kuandika vitu vinaishi milele. Lakini vya kusema unaweza ukasema hata hujarekodi vikaishia hapo hapo, lakini ukiandika vitaonekana. Alipoanza kuchambua, mimi nafuatilia, ni mtu wa kushusha ule uchambuzi tunasema objective analysis, ule uchambuzi wa takwimu ambao hakuna bla bla. Kuna ile subjective analysis ambayo mtu anatoa maoni, ndio wachambuzi wengi wanaangukia hapo.
Yeah.
Na ndio maana migogoro ni mingi sana kati ya mtu na taasisi, kwa sababu anatoa mawazo ambayo hayana justification.
Ni kweli. Hamna justification.
Lakini Mbwaduke yeye anachambua kutumia ule mfumo wa data, takwimu hizi hapa. Kwa hiyo huwezi ukazipinga. Takwimu ndio ziko hivyo.
Ni kweli.
Baada ya ku break through katika soko la online, ukisikiliza mashabiki wengi wa Simba, Yanga kwenye interview anafanya Mbwaduke, ambaye mchambuzi ndio huyu.
Okay.
Yaani comments zote ziko positive. Huyu sasa ndio mwenyewe. Hao wengine bahasha sijui nini na nini.
Yeah, kumbe sio bahasha wala nini isipokuwa.
Inakupa nguvu kiasi gani unapoona comments hasa za hawa watu wawili Simba na Yanga, wote wako upande wako, na kuna wengine viongozi wanatumia clip zako ku justify baadhi ya vitu kwamba Mbwaduke amesema bana na huyu ndo amesema.
Okay.
Kwa hiyo unawasaidia pia kujitetea. Unajisikiaje katika mazingira kama haya?
Nikwambie kitu, kuna mambo mawili. Kwanza, furaha, kwa sababu hamna kitu complicated kujadili kama mpira wa miguu, kwa sababu ni mchezo wa maoni. Upo. Kila mmoja ana uhuru, ni mchezo wa wazi, hauna funga funga. Kwa hiyo ukisikia maoni yako, kuna watu wengi wanaunga mkono, sio wote, haiwezi kawa wote, na wewe unafarijika. Hilo namba moja. La pili ni mzigo zaidi.
Mzigo.
Kwa sababu unaanza kubeba dhamana. Kama watu wanakuamini utakachokitamka, manake inaniongezea mzigo kufanya research zaidi kwa kila ninachotamka, ili usije ukapotosha, kwa sababu si watu wanakuamini, ukikisema wanakichukua. Sasa ukiwa unawapotosha, yani 2 jumlisha 2 ukasema 5, basi watu wanabeba, kasema Mbwaduke 5. Hebu angalia jinsi utakavyopotosha. Sasa matokeo yake kama unakuwa motivated intrinsically, yani unapata msukumo kutoka moyoni, maana yake na kuongezea mzigo ambao ni mzigo chanya wa kufanya tafiti zaidi kabla hujazungumza. Maana yake hata kitu kidogo mimi najikuta najifunga kwamba kwenye kuongea napenda zaidi kuwe na fact based opinion. Bwana Hussein, Bwana Mpenja, ukitoa maoni kama ulivyotoka kusema yenye ushahidi na data, hata kama ni maoni hasi kwa mtu, hawezi kukumind. Yani hawezi akaweza kukuchukia na kusema maneno mabaya kwa sababu si ukweli, si ndio?
Na hivyo haibadiliki.
Lakini ukasema mfano maoni hasi halafu una uthibitisho, inakuwa ngumu kueleweka, na sana sana inaweza ikakukaribishia maadui zaidi badala ya urafiki na upendo kwa au unawapa. Kwa hiyo la pili ndio hilo ninalosema ni mzigo, mzigo hasa kwa sababu siku zote kila ninachotaka kuzungumza lazima nifanye research. Lazima nifanye research.
Hamna kulala hapo.
Hamna kulala. Sasa unafanyaje sasa?
Bwana, hongera sana ndugu yangu Mbwaduke.
Shukrani.
Mimi nakubali nilipita.
Bwana, asante bwana.
Endeleeni.
Poa. Mwamba Umalila. Haya bwana.
Bana, miongoni mwa moment muhimu nimekutana nazo ni hizi.
Okay.
Najipongeza na mimi.
Okay. Hongera sana. Kwa hiyo ule mjadala wetu ni kwamba Simba mimi bado siondoi kabisa, naipa nafasi, na kwa sababu zinachezwa nyumbani na ugenini, kwa nini sipe 50 kwa 50? Inawezekana washacheza na Al Ahly, washacheza na Wydad na timu kadhaa tumeshazitaja, tusirudie. Lakini swala ni kwamba watautumiaje uwanja wa Mkapa kupata matokeo chanya zaidi ili wapunguzie mzigo katika mechi ya marudiano. Walishaonyesha hata katika mechi muhimu sana dhidi ya Wydad. Watu wanasahau Wydad wakati wanacheza na Simba ndio mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa. Wydad ni wakubwa sana, ndio namba 2 baada ya Ahly barani Afrika. Si juzi tu hapa wamecheza kwa Mkapa ikawaje? Simba wakashinda 1-0. Walipoenda Mohamed wa tano, wale mashabiki wao muda mwingi walikuwa sio kawaida, Waarabu wanatulia, yes, kwa sababu Simba walienda kimkakati zaidi.
1-0. Tunapigwa doa hapa.
Of course mechi wakafunga 1-0. Hakuna mwenyeji anataka mechi iishi kwa matokeo ya jumla ya sare ili pigane penalti, kwa sababu penalti hazina mwenyewe. Hilo ndio kwa ujumla naweza kusema. Lile swali lako la mtego ni 50-50, lakini tuendelee kusisitizana, Al Ahly iko kwenye kiwango bora sana, Al Ahly ndo namba moja kwa ubora, lakini sifa hizo ndo zaidi zinatakiwa kuiongezea nguvu Simba kufanya yale ambayo dunia itarajii, basi wao wafanye hivyo na wana uwezo kushinda, kwa sababu rasilimali watu uwanjani wanayo ya kutosha.
Bwana Mbwaduke, hii hapa eko kubwa sana.
Yes. Shukran. Shukran.
Nimefurahi, nimejifunza vingi.
Yeah.
Nimepata pia nafasi pia kusikiza machache kutoka kwa MD Baraka Mpenja.
Kwa wananchi.
Amekuuliza hapa mengi, nimejifunza vya kutosha. Kuna ambavyo nimechukua kama kijana ambaye anakuwa kwenye tasnia ya habari vitanisaidia, na wana michezo pia wamechukua vya kwamba vinafaa kuchukua. Hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana. Yeah.
Huyo ni Ramadhan Mbwaduke, tumezungumza mwanzo mpaka hivi tunafika ukomo. Kubwa ni kuwahusu National Ahly kutoka Misri kukipiga dhidi ya Simba Benjamin Mkapa tarehe 20. African Football League AFL inazinduliwa hapa Tanzania. Lakini pia alikuja hapa MD Baraka Mpenja, Baraka Adson Mpenja, amemuuliza Mbwaduke machache ambayo umesikia amemuuliza hapa. Nafikiri pia utakuwa umefahamu kidogo ama umepata picha walau kile ambacho Ramadhan Mbwaduke huwa anakifanya kuletea bora kila siku pale ambapo unahitaji kupata uchambuzi yakinifu kwenye michezo ambayo unakwenda kutazama na mchezaji mmoja mmoja. Sina la ziada, nikushukuru sana. Asante wewe ambaye umekaa mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano haya. Kwa heri. Naitwa Diego, picha na kupa Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.